Nadhani mnakumbuka kilichotokea Jumatatu tarehe 20 mwezi wa 11 ambapo nilikuwa namtetea mteja wangu Bwana Boniface Mwabukusi nikiwa pamoja na mawakili wenzangu watano, Dr. Nshala, Edson Kilatu, Emmanuel Chengula, Philip Mwakilima na Tito Magoti. Na tulikuwa mbele ya kamati ya kimataifa ya kitaifa ya maadili kwa ajili ya kumtetea huyo mteja wetu. Mteja wetu alikuwa anakabiliwa na kesi namba 10 ya mwaka 23, ilikuwa ni kesi ya maadili, na mdai katika shauri hilo alikuwa mwanasheria mkuu wa serikali, na mdaiwa kama nilivyosema alikuwa Mwabukusi. Tulivyopata hati ya madai kuhusiana na hiyo kesi ya Mwabukusi, tulifungua kesi na kuweka mapingamizi 7 kuhusu uwepo wa shauri hilo mahakamani. Lakini siku hiyo kabla ya kuanza shauri, tuliarifu kamati ya maadili kwamba tunaondoa mapingamizi matatu na tungependa kuendelea na mapingamizi mengine 4 ambayo yote yalihusu mamlaka ya kamati ya maadili kusikiliza hilo shauri namba 10 mwaka 23 lililopo mbele yao. Tulianza kusikiliza hiyo kesi saa 4 asubuhi na tuliendelea mpaka takriban saa 12 jioni, ambapo baada ya kufika saa 12, yani tulishatoa hoja zetu, majumuisho na kila kitu, basi tukaambiwa tukae dakika 10 kusubiri kamati itoe majibu yake. Sasa wakati tumeambiwa tusubiri hizo dakika 10, mteja wetu Bwana Boniface Mwabukusi akatupa maelekezo kwamba endapo mapingamizi yake yatakataliwa, nadhani aliona, kwa sababu ukishaona unatoa maelezo kwa masaa 8, unaambiwa uamuzi unatolewa kwa dakika 10, wakili yoyote anaona kuna mushkeli katika mwenendo huo. Basi akatuambia kwamba kama pingamizi langu, mapingamizi ambayo mliweka yatakataliwa, na waomba mkate rufaa twende kwenye mahakama kuu kupinga uamuzi wa kamati ya maadili. Kwa hiyo mara baada ya kusoma uamuzi huo, kama ambavyo tumepewa hayo maelekezo na mteja, mimi kama kiongozi wa jopo la mawakili, na ndio desturi kawaida, kama mna kesi na mawakili mko wengi, mara nyingi wakili senior ndio anasimama ku address kwa niaba ya jopo zima. Kwa hiyo mimi kama kiongozi wa jopo la mawakili niliiarifu hiyo kamati kwamba maelekezo toka kwa mteja wetu ni kuwa tukate rufaa Mahakama Kuu kupinga huo uamuzi wa kamati, kwamba hiyo rufaa na pingamizi zetu za awali zimetupwa. Baada ya kutoa hiyo kusudio la kukata rufaa kwa niaba ya mteja wetu, mwenyekiti wa kamati alipandisha ghadhabu na kuniuliza kwa nini nataka kukata rufaa kwenye kitu ambacho sheria hairuhusu. Nilimjibu mwenyekiti kuwa kwanza, rufaa inaruhusiwa chini ya sheria ambayo tunaitumia, na vile vile haikuwa rai yangu, ila ilikuwa ni utashi wa mteja wangu ambaye namwakilisha. Na pale sikuwa mimi kama mimi, nilikuwa mimi kama wakili au kama kiongozi wa mawakili wanaomwakilisha Bwana Boniface Mwabukusi. Baada ya kumwambia hivyo mwenyekiti akanieleza kwamba kwa vile, nikamwambia kwamba, akasema nimueleweshe kwa nini nakata rufaa. Nikasema kwa vile tumesikiliza kesi siku nzima, tuahirishe mpaka kesho, nitakuja kueleza, yani tuiaddress mahakama kwa nini. Basi mwenyekiti akainama Alivyoinuka aliinama kuandika. Alivyoinuka akatoa hukumu, kitu kinachoitwa hukumu, kwamba nimefanya kitendo ambacho ni kinyume cha maadili ya uwakili kwa kuitaarifu hilo baraza kwamba nakusudia kukata rufaa. Na kutokana na yeye anavyoona kukiuka kwa maadili hayo, akasema ananifungia leseni yangu kwa kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe hiyo iliyotajwa. Hapo hapo nikamwambia mwenyekiti wa kamati kwamba sijaridhika na hiyo adhabu aliyonipa na kwamba ninakusudia kutumia haki yangu ya katiba na kisheria kukata rufaa kwenda Mahakama Kuu kupinga uamuzi huo aliotoa kunifungia miezi 6. Sasa ndugu wanahabari, mmekuwa mkiniuliza baada ya hapo nimechukua hatua gani. Naomba sasa niorodheshe hatua ambazo nimeamua kuzichukua kupinga kitendo ambacho nimefanyiwa na kamati ya maadili. Moja, nakusudia kukata rufaa kwa sababu sheria inaniruhusu. Nakusudia kukata rufaa katika Mahakama Kuu chini ya kifungu 24 kifungu cha sheria ya mawakili, Advocates Act. Na katika kutekeleza azma hiyo tumeshapeleka katika kamati hiyo kama sheria inavyotaka kusudio letu la kukata rufaa pamoja na kuomba mwenendo ili kutuwezesha kukata rufaa. Ninaamini kwamba nitapata hiyo nakala ya hukumu na mwenendo katika siku chache inavyowezekana, kwa sababu kutokana na yaliyojiri siku ile, kitendo hicho hakikuchukua hata dakika 20 au 10. Kwa hiyo naamini kitu chochote ambacho kitaandikwa hakitazidi karatasi 3. Kwa hiyo nategemea kwamba katika kipindi cha siku 7 nitakuwa nimepata hivyo vitu tulivyoomba, mawakili wangu walivyoomba. Na endapo tutakuwa hatujapata nakala ya hukumu katika hizo siku 7, maelekezo ambayo nimewapa wateja wangu ni kwamba mawakili wangu, sorry, nimewapa wa mawakili wangu ni kwamba wafungue kesi ya mapitio, tunaita judicial review kwa Kiingereza, kuomba amri za mandamus. Mandamus ni amri ambayo inamcompel au italicompel hiyo kamati inipe hizo proceedings na ruling inayotokana na mwenendo wa kesi hiyo. Katika hiyo kesi mpaka sasa hivi nawakilishwa na mawakili wawili, wakili mwandamizi Dr. Nshala akisaidiwa na wakili Steven Mwakibolo, ambao ndio wameanza kuchukua hizo hatua jana za kupeleka hiyo notice na kuomba nakala za hukumu. Hatua ya pili, ni imani yangu kwamba kitendo cha mimi kufungiwa miezi 6 hakikufuata sheria na wala hakikufuata utaratibu wowote uliowekwa kisheria. Kimekiuka haki yangu ya asili ya kusikilizwa, kwa sababu mwenyekiti na kamati yake hakunipa hata charge, yaani mpaka nani kosa langu silifahamu, zaidi ya kusikia tu pale mahakamani ndani kwenye kamati. Na kosa silifahamu kwa sababu sikupewa charge officially na wala sikupewa nafasi ya kusikilizwa.
Haki ya kusikilizwa ni haki ya msingi ambayo mtu yoyote inabidi apewe kama anataka kuadhibiwa. Hiyo sikupewa. Kwa hiyo naona kitendo kilichofanywa siku hiyo na mwenyekiti ni kitendo cha yeye kukiuka maadili ya kazi yake. Sasa kutokana na hivyo nimeona nipeleke malalamiko yangu kwenye Tume ya Maadili ya Utendaji wa Kazi wa Majaji inayoundwa chini ya sheria namba 4 ya mwaka 2011 kupinga mwenendo wa jaji huyo, kuonyesha kwamba yeye alikuwa amekiuka maadili na kiapo chake cha ujaji. Na katika malalamiko yangu nitaambatanisha viapo vya mawakili wote waliokuwepo kwenye kamati siku hiyo, na wataelezea sio tu kitendo cha mimi kufungiwa, lakini vitu kadhaa ambavyo vilitokea kabla hatujaanza mwenendo siku hiyo. Hatua ya tatu ambayo nategemea kuchukua ni mimi kufungua kesi ya kikatiba Mahakama Kuu ya Tanzania dhidi ya mwenyekiti wa tume kwamba kitendo chake cha kunisimamisha uwakili kimekiuka haki yangu ya kufanya kazi. Uwakili ni kazi yangu. Kwa hiyo mtu akikufungia bila sababu ya msingi, bila kufuata utaratibu, ni kwamba anakiuka hiyo katiba, lakini hicho kifungu cha katiba. Lakini vile vile ikumbukwe kwamba kazi ndio inanifanya mimi niishi. Kazi ndio inanifanya mimi niishi. Kwa hiyo ukinifungia kazi mimi nisifanye kwa sababu ambazo unazijua wewe, ina maana unataka nisiwe na maisha. Kwa hiyo kitendo chake cha kunifungia mimi uwakili ni kitendo cha kukiuka haki yangu ya kuishi, kwa sababu kama sifanyi kazi ina maana siwezi kuishi. Kwa hiyo tutapelekana mahakamani, katika mahakama ya kikatiba kumlalamikia kuhusu kuvunja hizo haki zangu mbili za kikatiba. Hatua ya nne, nakusudia vile vile kufungua kesi nyingine ya kikatiba kupinga baadhi ya vifungu ambavyo vingi katika ile sheria ya mawakili, Advocates Act, ambavyo vinakiuka haki ya msingi za mawakili. Niseme tu kwamba sheria hiyo ni ya kizamani sana, haiendani na tamko la haki ya binadamu ambalo liko kwenye katiba yetu, na kwa misingi hiyo basi haitakiwi kuwepo katika vitabu vya sheria. Huwezi kuwa na kamati ambayo mlalamikaji anajigeuza hapo hapo anakuwa prosecutor, hapo hapo anakuwa mwamuzi. Ina erode principles zote za fair hearing. Kwa hiyo tutapeleka kesi ya kikatiba kupinga vifungu kandamizi ambavyo viko kwenye hiyo sheria ya mawakili. Hatua ya tano, na kusudia vile vile kufungua shauri katika Mahakama ya Haki ya Afrika Mashariki kwa kitendo cha kusimamishwa kwangu kuwa wakili, kwa sababu naamini kitendo hiki hakiendani na ibara ya 6D ya mkataba wa ushirikiano wa Afrika Mashariki ambao unasisitiza kwamba moja kati ya fundamental objectives za hiyo treaty ni kulinda haki za binadamu kama zilivyoainishwa katika tamko la haki za binadamu la Afrika, inaitwa Banjul Charter. Maana yake wamesema walivyokuwa na saini ile tamko walisema ni lazima tufuate nani, hizi nchi husika zifuate haki za binadamu. Sasa kumfungia wakili bila kufuata utaratibu kwa kweli ni kitendo ambacho hakikufuata utaratibu na kinaenda kinyume cha haki za binadamu. Hatua ya sita, nakusudia kutumia nguvu zangu zote katika kipindi cha miezi 6 Kuwashawishi wanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika TLS kuitisha mkutano mkuu maalum kwa kufuata utaratibu uliowekwa chini ya kifungu cha 22 cha sheria inayoanzisha Chama cha Wanasheria Tanganyika, kutaka uitishwe mkutano mkuu maalum wa wanasheria wote Tanzania ambao utakuwa na ajenda moja tu, nayo ni kujadili vitendo vya kinyume vilivyofanywa kinyume na sheria na katiba na mwenyekiti wa Tume ya Maadili ya Mawakili. Kwa nini nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu kitendo cha mimi kusimamishwa sio kitendo cha dhidi yangu, sio kitendo dhidi yangu, ila ni shambulio dhidi ya mawakili wote, ni shambulio dhidi ya taaluma, ni shambulio dhidi ya uhuru wa mawakili, kitu ambacho nitaomba wanachama wa Chama cha Sheria Tanganyika watoe ma resolution, uamuzi wao kwamba tuendelee vipi na huyu jaji aliyefanya kitendo hicho cha kinyama. Hatua nyingine ambayo tutachukua ni kuandika barua kwa Special Rapporteur. Special Rapporteur kama unavyofahamu ni mwangalizi maalum wa Umoja wa Mataifa. Katika UN, Umoja wa Mataifa, kuna mwangalizi ambaye kazi yake ni kuangalia mwenendo wa majaji na mawakili. Sasa kuna huyo Special Rapporteur ambaye tutamwandikia barua kueleza kilichotokea hiyo tarehe 20 mwezi wa 11, ili kuwezekana huyu mwangalizi maalum Special Rapporteur aje aangalie kitu gani kiliendelea hiyo tarehe na kama kiliathiri utaratibu mzima wa kufanya kazi wa mawakili Tanzania, atachukua hatua stahiki kuhusiana na kitendo hicho. 8, vile vile tunakusudia kutoa taarifa kwa mwangalizi maalum wa Umoja wa Afrika AU ambaye ni Special Rapporteur kwenye Human Rights Defenders Bwana Remi Lumbu kuangalia juu ya uhalali wa kitendo ambacho kimefanywa na mwenyekiti na kamati yake, kimefanywa dhidi yangu na mwenyekiti na kamati yake. Na mwishoni, hatua ya mwisho ambayo ni ya 9, vile vile tunategemea kufungua kesi dhidi ya jaji binafsi, kesi ya madai dhidi ya mwenyekiti wa hiyo kamati kwa tort, kwa Kiswahili tort inaitwaje?
Kesi ya madhara.
Kesi ya madhara inaitwa public misfeasance. Public misfeasance ni nini? Ni kutumia mamlaka ulionayo kinyume cha sheria mpaka yakamdhuru mtu mwingine. Hiyo tafungua dhidi yake personally na nitadai fidia ambayo itatokana na mimi kusimamishwa uwakili wangu. Yote haya yaliyofanyika tarehe 20 yamefanyika kwa sababu ya kitu kimoja ambacho ni weakness, udhaifu katika taasisi ambazo zimejengwa chini ya katiba. Naamini hivyo. Kama tungekuwa na katiba imara na nzuri, hiki kitu kisingetokea.
Tunakusudia kutoa rai kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wenye katiba, kwamba waendelee na wakazane kudai katiba mpya, kwa sababu katiba ndio inayoleta uhuru wa mawakili. Uhuru wa mawakili, kama wakili ni huru, kunakuwa na utawala wa sheria. Effect ya kitendo nilichofanyiwa mimi kinafanya mawakili wote wawe waoga mbele ya majaji, na wakili akiwa muoga mbele ya jaji hawezi kumtetea mteja wake hata siku moja. Sijui mmeelewa, naomba nisisitize hicho kitu. Kwa ujumla wake, wakili yoyote akiwa muoga mbele ya jaji hawezi kufanya kazi yake. Na kiashiria cha hii ndio maana siku ile baada ya mimi kufungiwa miezi 6, mawakili wote walijitoa kumtetea Bwana Mwabukusi kwa sababu walisema wana hofu kwamba kilichonitokea mimi na wao kinaweza kuwatokea. Kwa hiyo mnaweza kuappreciate kwamba kitendo kama hicho kinaenda moja kwa moja kwenye kupoka ile hali haki ya fair hearing ambayo iko kwenye katiba. Sasa mtakubaliana na mimi kwamba hayo majukumu 8 niliyoyataja ni majukumu mengi sana. Peke yangu siwezi kuyafanya. Kuna mawakili wengi wamejitokeza kunisaidia ambao kwa moyo wa dhati nawashukuru sana. Naomba niwataje kwa njia pekee. Wa kwanza ni Dr. Ringo Tenga, wa pili ni ndugu yangu Dr. Rugemeleza Nshala, daktari wa sheria. Mwingine ni Steven Mwakibolwa, mwingine ni wakili Daimu Halfan, mwingine ni wakili Edson Kilatu, mwingine ni wakili Emmanuel Changula, mwingine ni wakili Philip Mwakilima, mwingine ni wakili Tito Magoti, mwingine ni wakili Priska Mkama Chogero, mwingine ni wakili Mary Mushi, mwingine ni wakili Jethro Turimwesigwa, Amani Joachim,